Kwa majina yangu naitwa Shadrack Kiprotich Bett. Mimi ndi baba wa mtoto mwenye ako hospitali Olenguruone, na venye nilisikia tu niliumwa sana.
Nini ulisikia?
Nilisikia haki, sijui hata kusema, sisemi, sijui juu.
Ama nini iliweza kufanyika ama unaishi wapi? Uko na watoto wangapi?
Mimi naishi Tendwet, niko na watoto wawili, mmoja ni huyu.
Labda nini kiliweza kufanyika mpaka mtoto akakuwa kwa hospitalini?
Venye ilifanyika nilisikia tu ni mamake alimpea dawa.
Labda alimpea dawa kwa sababu gani? Mtoto alikuwa mgonjwa ama
Hapana, dawa ya kumuua, dawa ya hizo za kunini, kuspray ng'ombe.
Kwa sababu gani?
Sijui sasa, labda alikuwa amekuwa mzigo kwake ama nini.
Lakini huwa hamuishi na yeye ama kumeendaga namna gani?
Hapana, hatukuwa naishi na yeye, tulikuwa tumeachana for a long time. Na pia mtoto tulikuwa na yeye kwa nyumbani.
Wewe ndio ulikuwa unaishi na mtoto?
Tulikuwa na mtoto. Sasa venye tu alikuja akamchukua mtoto, akaniambia anaenda mazishi, anaenda kuonyeshana mtoto. Sasa nikakubali yeye. Sasa waenda na yeye. Venye alienda akamfunga simu yake
Kwa muda gani sasa?
karibu miezi 2-3 hivi.
Baada ya kufunga simu mlikuwa mnaongea ama namna gani?
Hapana, hatukuwa tunaongea na yeye. Alikuwa ananipigia tu simu mpaka siku yenye alikata simu. Mpaka akapoteza namba yake, hanipigii tena. Mpaka juzi mtoto venye ako hospitalini, namba yangu hakuwa anajua hata Ovid. Alikuwa anajua tu ya nini, ya baba yangu. Wakampigia baba yangu sasa. Ndio baba yangu akanielezea sasa.
Labda uliweza kupokea hizi taarifa namna gani kwamba mtoto wako ako hospitali?
Nilimpokea kutoka kwa dadi yangu. Hakuwa hata nini. Sijui alipata nini huzuni sana. Alikuwa anaogopa hata kuniambia. Mpaka jana usiku sasa akaniambia. Iko hivi na hivi sasa ndio asubuhi nikaamkia. Nikakuja hapa. Nikapata sasa mtoto ako sawa, ameamka, amepata nafuu. Huyo anti yake akanini, akaamsha yeye. Akaambia anti, ndio babako. Hebu angalia sasa. Mtoto akastuka tu akaamka. Anti yake akamuonyesha, huyu ni nani? Nikasema daddy. Akaniambia daddy, umeniacha ulikuwa wapi? Nikamwambia dad niko.
Kwa hivyo wewe mtoto akipata nafuu uko tayari utaishi na yeye ama namna gani?
Tutaishi na mtoto. Akipata nafuu mimi nampeleka nyumbani. Tukae na yeye venye tulikuwa kwa nini kabla hajakuja kuiba yeye.
Labda hizi taarifa ulizipokea namna gani za mtoto wako kwa
Na yeye. Venye tu mama alitoroka kwangu, nilipata taarifa ameoleka pengine. Nikakubali tu. Mpaka nikaamua mimi acha nitafute bibi mwingine.
Kwa hivyo
Kuna himizo.
Ako police station.
labda ungeweza pata ile chance ya kumuongea
Hata hakuna kitu tunaongea na yeye.
sababu gani?
Sababu ya kuzaa mimi ni nani sasa nini akose kuniua.
Kwa idara za sheria, kwa sababu tumeona kwamba ameweza kukamatwa, je, ungetoa wito gani labda kwa wale walinda usalama ama wale maafisa wa usalama ama pia mahakama? Ungetoa wito gani kwa mahakama anapotarajiwa kupelekwa mahakamani kuhusiana na kitendo kama hiki?
Apelekwe. Juu sisi nini na ushahidi.
Ushahidi.
Pengine kuna.
Nawaambia tu kama mlikosana na bwana wako, usimuue nini, usiwaue watoto.
Unapokosana
Kama watoto itakuwa mzigo kwako, wachilia, wacha watoto wakae kwao na baba yao. Usimpeleke uende ufanyie kitendo kama hichi.
watoto hawana hatia.
Watoto hawana hatia. Na watoto ni wa kila mtu.